Wafanyakazi tisa kutoka makao makuu Shirika la Taifa la Hifadhi ya Jamii, akiwemo kaimu mkurugenzi wa fedha Jamila Vulu, wamefikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu na kusomewa mashtaka matano likiwemo la utakatishaji fedha zaidi ya shilingi bilioni 2. Watuhumiwa wengine katika mashtaka hayo ni Abdulhamani Njozi, meneja uhakiki Amiri Kapera, mhasibu mwandamizi James Oigo, mhasibu mkuu Helen Peter, mhasibu kitengo cha madeni Ivon Kimaro, mhasibu dawati la uchunguzi Restiana Lukwaro, kaimu rasilimali watu Tikieba Alphonse na mhasibu Dominic Mbwete. Wakisomewa hati ya mashtaka, wakili wa serikali mwandamizi Wankyo Simon amedai mbele ya hakimu mfawidhi Calvin Mhina kuwa shtaka wanalokabiliwa washtakiwa hao ni la uhujumu uchumi. Wankyo amedai kuwa kati ya Julai mosi 2016 na Septemba 4 mwaka 2017 maeneo ya Dar es Salaam, washtakiwa hao pamoja na watu wengine ambao hawakuwepo mahakamani hapo walikula njama ya kutakatisha fedha kiasi cha zaidi ya shilingi bilioni 2 wakijaribu kuonyesha hundi hizo halali zimetolewa na bodi ya wadhamini ya NSSF huku wakijua si kweli. Katika shtaka la pili kati ya Julai mosi 2016 na Septemba 4 mwaka 2017 wakiwa katika ofisi za NSSF makao makuu iliyopo Ilala jijini Dar es Salaam, mshtakiwa Njozi na Kapera kwa nia ya kufanya udanganyifu waligushi jumla ya hundi 47 za benki ya CRDB. Shtaka la tatu ni washtakiwa hao waliiba zaidi ya bilioni 2. Hata hivyo, Wankyo amedai upelelezi wa kesi hiyo bado haujakamilika, hivyo aliomba mahakama kutaja tarehe nyingine. Kwa upande wake, hakimu aliyesikiliza kesi hiyo Mhina amesema washtakiwa hawatakiwi kujibu chochote kwa kuwa mahakama hiyo haina uwezo wa kusikiliza shauri hilo. Kesi hiyo imeahirishwa hadi Oktoba 15 mwaka huu na washtakiwa wamepelekwa Segerea. Mimi naitwa Anna Mbawala. Kwa update nyingine nyingi zaidi usikose kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Instagram na Facebook. Tunatumia Global Publishers, Twitter ni Global Habari.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.